Kwa majina naitwa Rashidi Sudi, ni mzaliwa wa Songea, Iringa kama mgeni, lakini tumekuja muda mrefu na tumejenga. Mimi hichi kipaji niligundua ninacho kutoka 2017, 2016 tuseme kama 2015. Baada ya kuwa nagundua hichi kipaji nikawa nazunguka utani kama hivyo, nazunguka kawaida, ila nashukuru Mungu Wasafi Festival ikizaminiwa na Mondi. Namshukuru sana Diamond Platnumz kuleta Wasafi Iringa. Ilivyokuja Wasafi nikaona hii ni fursa kujiuza kipaji changu, na kama hivyo watu mbalimbali wakawa nakiona mitandaoni hivyo, baadhi ya media zinanifuata, zinafanya vipindi na mimi kama hivi. Natamani kufika tu pale, ndoto zangu zifike mbali, niweze kufika tu Dar, nianze maisha yangu mazuri, kama mambo yangu yanisaidie, Mungu anisaidie mwaka huu kabla ya mwezi wa 5 niwe nimefika Dar es Salaam. Nimejaribu kupambana na mimi kama msanii, najiamini kwanza msanii naweza, na vipaji vingi, ninaruka sarakasi, ninazunguka kwa spidi, ninaigiza pia mwigizaji. Nilikuwa naomba kama ambaye unaniona, unaweza kama unaniona kipaji changu. Kwa upande mwingine nilikuwa nahitaji upande wa mavazi, yani naonekana kama msanii, upande wa viatu kuonekana kidogo mpendezaji.
Wewe unaamini ukienda Dar unatoboa kipaji chako?
Nikifika Dar najua Dar kwa sababu Iringa kiuhalisia 90% kipaji havifuatilii sana. Dar nadhani ni fursa.
Sasa unafikiri jitihada zipi watu waziweke au wakushike mkono ili kipaji chako kiweze kuonekana?
Yes.
Nini ambacho wewe unakihitaji?
Ambacho nakihitaji ni kitu cha kwanza upande wa mavazi, nipate mavazi ambayo nataka nistiri kama msanii. Kitu cha pili nipate collab ya watu, labda nipate manager ambaye anaweza kanidhamini vitu mbalimbali, labda yani mtu akanishika mkono, yani akaniambia mdogo wangu mtu tukafanye tuingie mjini. Nikipata pesa kidogo kama hata shilingi 800,000 kama kuanzia kwenda Dar es Salaam, naamini Mungu atanishika mkono nikapata mavazi na shilingi 800,000, mimi na uwezo kwenda Dar nikatoboa maisha.
Sawa. Kipaji chako cha kuzunguka kama pia, wakati unazunguka huwa unafanya kwanza mazoezi au huwa unazunguka tu moja kwa moja au huwa unajiandaa kwanza?
Sina mazoezi, ni mzungukaji vizuri, sina zoezi lolote, anazunguka vizuri na watu wanafurahi. Baadhi ya media kunishangaa mtandaoni kuposti vitu tofauti tofauti. Yani in short, mimi na kipaji, nachoomba ni support tu kutoka kwa wasanii wakubwa kama Diamond Platnumz. Pia niliomba collab na Dogo Janja alinikatalia. Ndio.
Ulimwombaje ombaje kwanza?
Alikuja katika siku ya Vodacom, pia nilimuomba collab akunizingatia, sijui.
Unaweza kuimba?
Hapana.
Uliomba collab yani uonekane kwenye video unazunguka.
Anaweka hata video yake niwe nazunguka, labda na mimi nionekane kidogo niuze, au niwe hata dancer wa msanii fulani yoyote yule ambaye ananiona kipaji chake kama mdogo wake.
Sawa. Na vile ambavyo huwa unazunguka, huwa husikii kizunguzungu?
Siwezi kusikia kizunguzungu, ila kizunguka mtu mwingine hawezi kuzunguka kama nazunguka mimi, hicho ni kipaji kama vipaji vingine, ila hicho ni kipaji binafsi.
Kipaji binafsi. Na wakati unazunguka watu huwaga wanakupa hela au ukiamua tu kuzunguka unazunguka?
Yes. Kiukweli nikiwa nazunguka baadhi ya media ndo napewa hela. Ukizunguka sehemu za kawaida huwezi kupata hela kwa sababu watu sasa hivi maisha ni magumu, wanasema sijui ukizunguka wengine wanakuona kama kichaa, labda wanakuona chizi, labda wanakuchukulia vibaya, wanakuona kama chizi, kichaa, wanadharau, wanaona kama mtu mbaya, labda yani nazunguka nasema kichaa huyu, kumbe ni kipaji.
Sawa. Hivi wakati unazunguka ushakutana na changamoto labda watu wakakuzomea au wakakupiga, wakakudharau kwa namna moja au nyingine, ishakutokea changamoto yoyote wakati wa kuzunguka?
Anavyozunguka baadhi ya sehemu zingine unasikia huyo kichaa achana naye, labda huyu nani mtambo mwizi, wengine wanakuzushia. Inakuwa mimi naona maneno ya watu. Kama hivyo naenda nayo.
Na uwezo wako wa kuzunguka kwa dakika ngapi unaweza ukazunguka vile kama pia
Inategemeana na muda na ninavyoamua mimi, dakika moja sekunde nikazunguka kidogo tu labda hivyo. Ila nilitamani kufunga mwaka. Nashukuru sana Fancy Godwin pia alifunga mwaka na mimi, nilizunguka akanirusha mtandaoni, alinipatia na fedha nikanunua nguo. Nimshukuru sana kwa Fancy Godwin, Matukio Daima nimshukuru sana kwa sababu kufunga mwaka ile mwaka mpya alininunulia nguo. Sikatai. Nguo alinipa 30,000 nikanunua shati na suruali nikapendeza. Nguo hizi nilizovaa yeye ndo alininunulia. Namshukuru na Mungu ambariki sana.
kupitia kipaji chako cha kuzunguka?
Ndio alifanya interview na mimi pia, tuliongea sana, akaniambia nikazunguka, nikamwelekeza, akaniambia shika hii shilingi 30,000 uweze ukanunue nguo upendeze mbele ya media yake.
Sawa.
Namshukuru sana Fancy Godwin na Mungu ambariki sana.
Tumalizie hapa. Unawaambia nini wale watu ambao wanadharau kipaji chako cha kuzunguka, wanakuchukulia huyu Mtu fulani kama hayupo sawa hivi, unawaambiaje sasa wakati kipaji ni cha kwako wewe?
Nachoambia usimdharau mtu kwa sababu kipaji ni mtaji pia. Niombe tu support zenu. Ukihitaji kunipata nipo mjini tu. Napatikana mitaa hii. Mimi napatikana mjini hapa hapa, ukinihitaji nitafute. Mtafute hata director wangu. Atahitaji namba yake ya simu utaiandika.
Sawa.
Kuwasiliana naye kama unaweza kanisaidia bwana, mimi nipo tayari kumnunulia hata shati na suruali ya kwanza. Namshukuru, nipo tayari kumpata shilingi 1000, 50,000. Unajua kidogo kidogo tukafika pale malengo jamani. Basi mwenye 100, 200, 500 pia tuchangie, na utafika ofisi za huyu atazitaja na namba zako bro direct ambazo zitaje namba zako.
Basi sawa, haina shida. Nataka unitajie wasanii watatu au wanne ambao unatamani kufanya nao kazi uwepo kwenye video, na kwa sababu gani umewataja hao wasanii watatu unahitaji uwepo kwenye video?
Msanii wa kwanza na ambaye namhitaji sana ni Diamond Platnumz kwa sababu ni mtu wa watu, na pia na nyimbo yake ambayo ninaweza nikaimba kidogo, ambaye nikiimba hii nyimbo hata akisikia yeye atafurahi sana.
Twende.
Basi jikaze usilie mpenzi, mimi nitarudi niombe kwa Mwenyezi. Zile tabu na njaa, tatizo mavuno hakuna, watoto wakinililia wasi. Hii nyimbo namba niimbe upya kwanza, nimekosea kidogo.
Twende, haina shida.
Wasafiri kwa vipi mizigo ushaweka tayari? Nisijechelewa nikaacha na gari. Basi jikaze usilie mpenzi, mimi nitarudi niombe kwa Mwenyezi. Zile tabu na njaa, tatizo mavuno hakuna, na kama watoto wakinililia, niambie kesho nitarejea. Usichoke kuvumilia, usichoke unaenda. Hii nyimbo inafaa tungekuwa na mwanamke akawa anaimba pale kwa mwanamke.
Kwa mwanamke. Kwa hiyo una kipaji kingine cha kuimba kumbe?
Kidogo tu Diamond anisaidie.
Kidogo.
Msanii yoyote niombe tu collab zao, kampani zao, support zao waweze kuniwezesha, na Mungu atambariki yule msanii ambaye ataniona mimi, hata Loni Boy anichukue Iringa pia akatokea.
Ronny Boy. Una nyimbo yote ambayo unaweza kuifahamu Ronny Boy, tufunge funge hapo?
Ndio. Hapana, sifahamu.
Nyimbo ya msanii yote ambayo unaifahamu nyingine?
Na nyimbo hii, nyimbo sijamjua msanii gani, lakini ni nzuri. Kwa safi wangu Maulana, kwa mengi aliyofanya, eti mimi naye kukutana kisura, sijapanga kudanganya, nasema ukweli mama, eti kisa nakupenda sana kisura, wasema wanipenda, kumbe maisha yangu masecha sicha milenda, nafurahi umenilizia kuwa nawe kimwani, maisha yangu mtihani, isa isa sio shwari, ukifika nyumbani vumilia, maana hali sio shwari, asubuhi mchana pakavu, jioni dufu la futari, tena huku kwetu muda wote mateja wametinga.
Umetisha sana mwanangu Rashidi.